Jeshi la Misri limesema limeyapata mabaki ya ndege ya shirika la EgyptAir iliyoanguka katika bahari ya Mediterrania ikiwa na watu 66. Mabaki ya ndege hiyo yamekutwa umbali wa kilomita 290 kaskazini mwa Alexandria. Jeshi hilo pia limegundua baadhi ya mizigo ya abiria na linaendelea kutafuta kisanduku cheusi kubaini chanzo cha ajali hiyo. Jeshi la Nigeria limesema mwanafunzi wa pili miongoni mwa waliotekwa na Boko Haram shuleni miaka miwili iliyopita amekombolewa baada ya mapambano na wapiganaji wa kundi hilo jimboni Borno. Msichana wa kwanza aliokolewa siku mbili zilizopita na kukutanishwa na Rais Muhammadu Buhari. Zaidi ya wengine 200 bado hawajulikani walipo. Maafisa nchini DRC wamesema mwanasiasa aliyehamia upinzani Moise Katumbi atashtakiwa kwa kutishia usalama wa taifa. Katumbi alitangaza nia ya kuwania urais wa Kongo katika uchaguzi uliotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu, lakini hakuna tarehe iliyopangwa kwa ajili ya kuanza kesi hiyo. Taiwan imemwapisha rais wake wa kwanza mwanamke Tsai Ing-wen. Urais wa Ing-wen unakirejesha madarakani chama kinachopigania uhuru cha Democratic Progressive. Hafla ya kuapishwa kwake iliambatana na maonyesho yanayokumbushia historia ya kisiwa hicho. Na pizza yenye urefu wa maili 1 imetengenezwa mjini Naples, Italia. Pizza hiyo ya jibini na nyanya imeingia katika rekodi za Guinness kwa kuwa ndefu zaidi katika historia.